Moja katika uwanja wa Mkapa, mmepewa heshima kubwa kufika robo finali hapa Tanzania katika kombe la dunia. Hakuna timu ambayo imefanya hivyo recently.
Yeah.
Ni heshima kubwa kwa Tanzania na umekuwa ukilisimamia hilo pamoja na viongozi wengine. Unaweza ukalizungumziaje hili?
Kwa kweli Serengeti Girls kwa kweli ni moja kati ya timu ambayo mabinti zetu, timu ya soka ya wanawake chini ya miaka 17 ambao kwa mara ya kwanza tunashiriki World Cup kule India, na leo ndo timu kikosi kimerejea hapa, tukawa hapa kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa kwa ajili ya kuwapa heshima wachezaji na benchi la ufundi. Kwa kweli ni moja kati ya kitu ambacho kimeithaminisha Tanzania na kimeonesha uwezo wa Watanzania, lakini pia kimeonesha serikali ya awamu ya sita chini ya mama yetu Samia Suluhu Hassan namna ambavyo imeithaminisha michezo kwa kuwekeza kiasi hicho, kwa sababu utakumbuka kabla ya kwenda Serengeti Girls kule India walienda kuweka kambi nchini Uingereza kwa gharama za serikali, ambayo serikali chini ya rais wetu Samia Suluhu Hassan iligharamia kila kitu. Sasa kuweka kambi kule kambini, amini kule Uingereza, na wakacheza mechi za kirafiki na Southampton ni moja kati ya kitu ambacho kwa kweli kilikuwa na mchango mkubwa sana. Tumekwenda kule India katika kundi D ambalo ndio timu yetu ilikuwa imepangiwa, kulikuwa kuna Canada, Japan, of course Ufaransa na Tanzania. Hakuna mtu aliyekuwa anazungumzia Tanzania, lakini baada ya mechi ya kwanza na Japan, mjadala wote, watu wote wakawa wanaifuatilia Serengeti Girls hadi kwenda mazoezini kwenda kuangalia, na tukafanikiwa tukaenda kuingia kwenye robo finali. Hakuna mtu aliyekuwa anatarajia. Kwa hiyo ni moja kati ya kitu ambacho kwa kweli Serengeti Girls wanatakiwa kupongezwa, shirikisho la mpira wa miguu TFF of course wanatakiwa kupongezwa, na serikali ya Jamhuri ya Muungano kwa kusupport Serengeti Girls wanatakiwa kupongezwa kwa sababu wameweza kufika sehemu ambayo hakuna mtu yeyote duniani alikuwa atarajia, kwa sababu tunapozungumzia World Cup ni hatua ya mwisho, ni level ya juu kabisa. Timu 16, katika timu 16 ni timu 8 ndio zinaingia robo finali. Kwa hiyo katika timu 8 zilizoingia robo finali kwenye kombe la dunia kule India ni pamoja na Serengeti Girls. Kwa hiyo nianze kwa kuwapongeza Serengeti Girls na kuipongeza serikali kwa hatua ile iliyofika. Haya, tuzungumzie mechi ya leo.
Haya, dakika 90 za mchezo leo zinaamuliwa kwa sare ya bao 1-1. Wakati huo Young African ambao ni wenyeji wa mchezo wakilazimishana sare na wekundu wa Msimbazi Simba ambao walitangulia kupata bao. Uliona kwamba Simba waliwazidi wapi Yanga ambao imekuwa imara, imecheza mechi 42 bila kufungwa na vitu.
Ukiangalia unaona pamoja na kwamba ubora wa, yani bado mazingira ya mechi yalikuwa ni mazingira ya 50 kwa 50, kwa sababu ukiangalia hata style of play kwa timu zote, makocha walijikita sana kwenye tahadhari ya ulinzi. Ukiangalia Simba of course kwa kipindi cha kwanza wamedominate, walikuwa na nafasi nyingi kipindi cha kwanza, lakini unaona Mzamiru, Mkude muda mwingi wako more defensive kwa tahadhari ya kulinda mashambulizi kabla ya kwenda kushambulia. Clatous Chama ndio anakuwa yuko free kwa ajili ya kina Sakho pamoja na Phiri. Unaona pale mbele mizunguko yao, mikimbio yao ilikuwa ya madhara, lakini kwenye defense walikuwa wako more defensive. Kwa hiyo ukiangalia unaona kabisa, na hali kadhalika kwa upande wa Yanga ukiangalia unaona kabisa ndio muda mwingi Aucho yani yuko chini kitu, na hata Faisal unaona muda mwingi wako chini. Kwa hiyo hiyo yenyewe ni moja kati ya kitu ambacho kinaashiria timu zote mbili, kwa maana ya makocha wote wa timu mbili, kwa Simba na Yanga ndio wanakwenda kushambulia, lakini tahadhari ya ulinzi ilikuwa ni kubwa, na ndio sababu hii mechi ndio kwa mfano kwa kipindi cha pili ndio kuna nafasi kwa mfano kama vile Yanga walitengeneza, lakini utulivu ulionekana kukosekana kutokana, inaonekana pressure ilikuwa ni kubwa sana, lakini ukiangalia kwa style of play muda mwingi walikuwa more defensive kuliko more attacking, na ndio sababu kwa Simba wala kwa Yanga muda wote timu ilikuwa ikipeleka mashambulizi kwenye safu ya ulinzi ya Simba kunakuwa na wachezaji sio chini ya sita. Hali kadhalika Simba wakipeleka mashambulizi kwenye lango la Yanga unakuta kuna wachezaji wasiopungua sita. Hiyo yenyewe ni moja kati ya kiashiria ambacho kinaonyesha timu zote mbili pamoja na kucheza open play, lakini tahadhari ya kujilinda ilikuwa ni kubwa na kupelekea hii mechi kumalizika kwa sare ya bao 1-1.
Eneo la upande wa kulia la Young Africa inaonekana kuwa na udhaifu kutokana na labda na Juma Shabani, lakini pia eneo ambalo alikuwepo Dickson Job.
Juma Shabani.
Unaweza ukazungumza nini katika eneo lile? Simba walifanikiwa kutumia eneo lile na likaja kuzaa bao.
Of course upande wa Juma Shabani ni kweli Juma Shabani ni more attacking, lakini pia alikuwa yani ni kwamba ile recovery kwamba alipokuwa akiondoka kama akipanda, kwa upande wa Simba walikuwa wanafanya recovery kwamba akipanda Mohamed Hussein au akipanda Kibwana kunakuwa na recovery, lakini upande wa Juma ni kweli ni moja kati ya maeneo ambayo alikuwa Juma Shabani kama akipanda recovery aidha aende Faisal au aende Aucho, kitu ambacho kawa kinapelekea kukawa na gap kubwa na kupelekea mipira kuingia katikati, labda Dickson Job ndo aende kuokoa au yani. Kwa hiyo ni moja kati ya maeneo ambayo recovery program ya upande ule wa kulia bado haikuwa, ingawa kwa kipindi cha pili hata kwenye kupanda sana Juma Shabani alionekana alikuwa hasogei sana mbele kama alivyokuwa anasogea kipindi cha kwanza.
Ally Mayai, substitution iliyofanywa na Pep Guardiola Juma Mgunda baada ya kumtoa Pape Ousmane Sakho na kumuingiza Habibu Kyombo, umeionaje wewe?
Habibu Kiombo. Habibu Kyombo anaingia mpira wa kwanza ndio yule nafikiri alikuwa anashoot mpira wa kwanza anakwenda kushoot. Ni moja kati ya kitu ambacho ni moja kati ya approach ambayo mwalimu alikuwa anataka, uliona katika kipindi kile Simba alikuwa anapiga mipira mirefu. Kwa hiyo Habibu Kyombo ni mchezaji ambaye anaweza Sakho ni dribbler mzuri ambaye anaweza kulazimisha one against one akaingia, lakini Habibu Kyombo ni mchezaji ambaye unaweza kumpigia counter, anaweza akagongana, ni mtu wa migongano na kuweza kulazimisha. Kwa hiyo ukiangalia approach ambayo aliingia nayo mwalimu baada ya kufanya mabadiliko hayo ilikuwa ni kufanya mashambulizi ya kustukiza, kwa sababu Habibu Kyombo ni mshambuliaji ambaye anaweza kutumika kwa counter attack na anaweza kusimama kama central striker na kuweza kufanya hata marking kuanzia kwenye zoni ya kwanza. Kwa hiyo ukiangalia hiyo substitution yenyewe tu unaona kabisa ndio kufanya mashambulizi ya kustukiza, lakini pia na kuanza kukaba kuanzia mbele, kitu ambacho kwa Sakho ndio anakaba, lakini kwa Habibu Kyombo yeye anakuwa na advantage timu ikiwa na mpira, lakini pia hata timu inapokuwa haina mpira.
Sababu ya
Ally Mayai, baadhi ya mashabiki wa Simba wamekuwa wakilalamikia ile faulo iliyotokea ambayo imezalisha goli. Kwako wewe kiufundi, kuondolea utata, ilikuwaje ile?
Faulo yenyewe ile pale ilikuwa si pale mbele ya nani? Ilikuwa ni obstruction. Obstruction ni referee's opinion. Obstruction bado itaendelea kuwa ni referee's opinion. Mimi kukuzuia wewe nimekuobstruct kwa sababu kota moja kati ya fouls huwa kinachoangaliwa ni umiliki wa mpira. Wewe kama unamiliki mpira, mimi nikaenda kukunyang'anya mpira lakini bila kukuathiri, wala haina shida. Lakini nikikunyang'anya mpira au nikakufanyia obstruction usiwe comfortable na mpira, lakini ile obstruction ikawa na hatari kwako, hiyo tayari ni foul. Kwa hiyo hiyo bado itaendelea kuwa ni referee's opinion.
Lakini leo tumeshuhudia kadi nyingi za njano, inawezekana ikawa tofauti na dabi nyingine zote zilizopita. Je, ilikuwa sahihi kwa referee Kayoko?
Kwa refa kwa kweli alikuwa anafata taratibu ambazo ndo zinaongoza mpira, kwa sababu katika football kuna kwenye referees, kwenye assessment ya referees kuna kutafsiri, huwa anafanyiwa assessment referee kwenye kutafsiri sheria na kwenye kumanage game. How do you manage game? Sasa kwenye kumanage huwa anategemea na approach yake. Kuna kumanage mwingine huwa anaweza kumanage kwa ku calm down, lakini na kumanage game nyingine yeye huwa cha lingine cha msingi amanage. Kwa hiyo kwa jinsi ambavyo alivyoweza kucheza mechi hii hapa, to me naona amemanage game vizuri, kwa sababu ni kitu ambacho hata sisi tunavyozungumzia hapa kule India tulikokuwa na mabinti zetu Serengeti Girls, kitu kama hichi walikutana nacho na kikafundisha discipline ya kwenda kukaba, kwamba ukikaba kuna wakati unatakiwa kwenda kuzuia, hawatakiwi kutumia matumizi ya nguvu za ziada. Kuna wakati unatakiwa kwenda kutibua, lakini ukienda kila mpira unataka umiliki, mara nyingi sana huwa inatokea obstruction ambazo zinatafsiriwa kama foul.
Moja ya sababu ambayo ameifanya kocha Nabi ni kumtoa Tuisila Kisinda na kumweka Farid Musa. Unaona sababu ile ilizaa matunda, lakini
Of course TK ndio naye pia hakuwa na mchango mkubwa sana kutokana na mikimbio yake haikuonekana kuwa na madhara makubwa. Kwa hiyo kwa upande wa Faridi ndio hata matarajio ndio ambayo alikuwa anatarajia kutoka kwa Faridi ambaye kwenye eneo la umiliki wa mpira accuracy rate yake, lakini bado kwa sababu hiyo ndio haikuleta kile ambacho alikuwa anatarajia, lakini bado TK hakuwa amedeliver kile ambacho pengine watu walikuwa wamezoea watakipata kutoka kwake kutokana na rekodi aliyokuwa nayo kwa Yanga kwa miaka ya nyuma.
siku ya leo washambuliaji wawili ambao walikuwa wakitegemewa sana kufunga alikuwa ni General Moses Phiri, lakini pia alikuwepo Fiston Kalala Mayele, na wote wamekosa nafasi za kufunga, lakini nafasi ambazo walitengeneza, Mayele umeona akipiga shot on target mara kadhaa, lakini pia General Moses Phiri wakati Okrah anampa pasi nyingi alikuwa akizipeleka katika goli la upande wa Young Africa, lakini hakufanikiwa kupata bao. Unaona umakini ulipungua kiasi gani kwa
Ni moja kati ya kiashiria ambacho kinaonyesha walikuwa na pressure kubwa sana wachezaji, na ndio sababu kwenye maamuzi ya kufanya maamuzi, kwa sababu eneo lile hakuna eneo ambalo wanatakiwa kuwa na utulivu kama eneo la kumalizia. Eneo la kuokoa ndio huwa anatakiwa kuwa na pressure, lakini eneo la kumalizia wewe unatakiwa kuwa na utulivu angalau wa 90%. Lakini kwa makosa ambayo alikuwa anafanya Moses Phiri na especially Fiston Kalala Mayele kwenye finishing, unaona kabisa pressure ilikuwa kubwa. Kwa hiyo kuna changamoto ya maandalizi ya kisaikolojia ndiyo pekee imepelekea kwa washambuliaji hawa baadhi ya nafasi kutokufanya maamuzi sahihi na kukosa nafasi zile.
mechi ya pili? Mechi kubwa sana, Mgunda na Nabi wanalazimishana sare. Mechi ya Arusha walilazimishana sare, kaja kwenye matuta na Yanga wakapita, lakini hapa leo tena wamelazimishana sare.
Walibadilisha sare ndio Yanga.
Walimu hao unaweza ukazungumzaje wanapokutana?
Of course kwa falsafa, bahati nzuri walimu wote hawa wanaonekana kuwa na falsafa inayofanana. Mgunda ni muumini wa kuchezea mpira, Nabi ni muumini wa kuchezea mpira. Kwa hiyo kwa kiasi fulani wanaonekana ni wa makocha ambao wana falsafa ambazo zinafanana, lakini na bahati nzuri Wana wachezaji ambao wanaweza wakawatumia. Ukizungumzia Juma Mgunda kwenye safu ya kiungo, anao viungo wengi ambao wanaweza kuchezea mpira. Hali kadhalika Mwalimu Nabi ukizungumzia kwenye safu ya kiungo, anao viungo wengi ambao wanaweza kuchezea mpira. Kwa hiyo kikubwa hapo ni aina ya wachezaji walionao, wameonekana kuwa na uwezo ulio sawa sawa. Kwa hiyo kwenye mbinu ndio zinakuwa zinashabihiana na wanapelekea kupata matokeo ya sare.
Kwako man of the match ni nani?
Of course ukiangalia Moses Phiri mikimbio yake, mimi bado nilikuwa naona Moses Phiri mikimbio yake mingi ilikuwa ina madhara sana, na eneo la umiliki wa mpira bado ni mchezaji ambaye alikuwa na madhara makubwa sana.
Pia Aziz ambaye hakutegemewa kupatika bao katika
So far. Ni kweli kila Azizi one of the best goal kafunga, lakini kafunga one of the best ile goli, ile shoot ambayo piga mpira umenyoka, na ukiangalia kama kilomita kwa speed, yani speed ile mpira jinsi ulivyokwenda, kwa kweli speed ni kubwa sana ule mpira ambao ulivyokwenda, lakini bado Moses Phiri naona madhara yake yalikuwa ni makubwa na mikimbio yake mingi ilikuwa ina madhara zaidi kwenye safu ya ulinzi ya Yanga kuliko wachezaji wengine.
Shukrani sana.
Asante.